Mfano huu, chukua mfano mtu akilala. Umewahi kuona unalala Makele, tena kwenye nyumba yako ile nyingine ile na kwenye kile kitanda chako, halafu cha ajabu umelala, halafu unashangaa kwamba uko Dar es Salaam, unashangaa uko shambani, uko gorofani, umesafiri Kigoma. Haujawahi kujiuliza kwamba unashangaa una ndugu zako uko Dar es Salaam, unafanya mambo yako kule. Hujawahi kujiuliza umeendaje Dar es Salaam wakati wewe umelala. Huo ni mfano kidogo wa namna itakavyokuwa. Maana yake tukifa ni kwamba mwili wetu unaenda, lakini roho yetu ambayo ndio nafsi, kuna mahali ipo. Mtu wa Mungu, ninaomba niwaambieni ndugu zanguni kwamba tukitoka katika dunia hii kuna hukumu, na ile hukumu ni ya mambo makubwa mawili: uzima wa milele au jehanamu ya milele. Yaani wewe ujue, usikiliza kabisa, ujue ndugu yangu unayefanya uzinzi, kuna moto. Ndugu yangu ambaye wewe ni tapeli tapeli, kuna moto. Wewe unayefanya kazi za uganga wa kienyeji, unawadanganya watu, mwanangu, unapandisha madude, unawalia hela, kuna hukumu, kuna moto wa jehanamu unakuja. Habari njema ni kwamba yupo Yesu Kristo ambaye anawapenda wazinzi, yupo Yesu Kristo ambaye anawapenda waganga wa kienyeji, yupo Yesu Kristo ambaye, haleluya. Asante sana, glory to God, glory to God. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Good. Asante sana. Yesu anawapenda. Kuna ndugu zanguni, Yesu anawapenda watu wote. Yesu anawapenda wachawi, Yesu anawapenda wazinzi, Yesu anawapenda wanadamu wote. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliutoa ulimwengu, alimtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Yesu anapenda watu wote. Tukiwa bado tuko hai, nafasi ya kutengeneza bado ipo, neema ya kutengeneza bado ipo, neema bado ipo katika jina la Yesu aliye hai. Neema. Subiri kidogo, subiri kidogo. Ndugu yangu Mateso, nakupenda sana. Subiri kidogo. You are my friend, I know. You are my friend, you are my friend. Wait my man, wait moment. Ninataka nikuletee habari njema kwamba unajua kwa nini mimi siteseki na nawaambiaga watu wanachanganyikiwa. Mimi siteseki na madhehebu. Ndugu wachungaji mnisamehe. Wachungaji mnisamehe. Katika kitu ambacho mimi Kengwa sipatani nacho ni madhehebu na udini. Unajua kwa nini sipendi mambo ya dhehebu dhehebu? Sipendi kwa sababu hii. Mike rafiki yangu. Kule kwenye makanisa unaona wote tuko hapa. Hawa wote wanaonisikiliza, wote wanaonisikiliza, wote wana madhehebu yao. Ninajua sasa hivi hauendi kanisani, lakini una dhehebu lako bwana. Ni umekutana na makwazo kwa muda kidogo, lakini una dhehebu lako, una dini yako nzuri. Sipendi madhehebu na dini kwa sababu kule kwenye madhehebu tuna watu wachawi wako makanisani. Kule makanisani tuna watu wazinzi. Kule makanisani tuna wezi na majambazi. Kule makanisani tuna watu wanaabudu miungu. Wanadamu, hizi dhambi kama ingekuwa isee, unasema isee bwana mimi nina dini. Kama ingekuwa dini ndio utakatifu, mimi naomba nikwambie hii nchi ingekuwa vizuri. Askari wetu wa Makele wangepumzika. Wale wanaopelekwa kituoni na kupigwa rumande wote wana madhehebu yao. Ninajua kuna wachache wanasingiziwa, lakini wengine wameiba, wamezini, wameloga, wamefanya mambo ya ovyo. Wengine ni walevi, hawana faida kwa familia zao, lakini wana madhehebu yao. Habari njema ni kwamba Yesu Kristo wa Nazareti ndiye njia na kweli na uzima. Hatuendi mbinguni kwa sababu ya dini zetu, hatuendi mbinguni kwa sababu ya madhehebu yetu. Tunaenda mbinguni kwa kumkubali Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Naomba nikukumbushe ndugu yangu wa Makele, naomba nikukumbushe, Biblia inasema hatujui siku wala saa. Hatujui, leo tupo, kesho hatupo. Leo mimi ninaongea, inawezekana kesho sipo. Swali, tatizo sio kufa. Nikifa ninaenda wapi? Ninaenda kwenye moto wa jehanamu au ninaenda kupumzika na Yesu? Yesu Kristo anasema kwamba Njoni kwangu ninyi nyote. Yesu Kristo anasema kwamba ninaenda mbinguni kwa Baba kuandalia makao. Nikisha kuandalia makao nitarudi tena kuwachukua. Hivi naomba unisikilize ndugu yangu, kuna shida gani ukiwa unafanya kilimo halafu ukiwa na Yesu? Kuna shida gani kuuza duka ukiwa na Yesu? Kuna shida gani kufanya kazi ya M-Pesa ukiwa na Yesu? Kuna shida gani? Yaani mbona mimi ni mwalimu halafu niko na Yesu? Haleluya! Kwani kuna shida gani? Eh? Ninajua ualimu nilionao utaisha, na ninajua ualimu nilionao haunipeleki mbinguni. Oh, inawezekana nikaishi miaka 100 duniani, lakini miaka 100 ni kitu kidogo. Kwa ule mbinguni tutaenda kuishi milele na milele. Milele sio miaka 100, milele sio miaka 3000, milele sio miaka 200, milele sio miaka 1000. Milele ni milele. Milele haina mwanzo wala milele haina mwisho. Milele haina mwanzo wala milele haina mwisho. Kwa hiyo ninachokushauri ndugu yangu wa Makere, wakati unafanya mambo yako, kumbuka ni wapi ulipoanguka, tengeneza. Dalili tunaziona kwamba Yesu Kristo anakaribia kuja. Unaona maasi yameongezeka, maovu yameongezeka. Ni dalili kwamba muda wowote Yesu Kristo atakuja kuhukumu duniani. Maandiko yanasema wenye dhambi watapata aibu ya milele, watateseka mateso ya milele, hayana mwanzo hayana mwisho. Tukiwa bado tuko hai, jikague. Kuna watu ndugu zangu wako Makere, wanafanya biashara ya kuuza miili yao, wanafanya biashara ya ukahaba. Ninataka nikwambie wewe mama, ninataka nikwambie wewe dada, wewe unayeuza mwili wako, Yesu Kristo anakupenda. Maandiko yanasema miili yetu sisi ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hebu nisikilize wewe mama, hebu nisikilize wewe binti. Yesu hajakuleta duniani uje ulipe bili za nyumba kwa ajili ya mwili wako. Yesu hajakuleta duniani usomeshe watoto kupitia mwili wako. Hapana. Dada mmoja akaniambia, mtumishi, natamani kuokoka, lakini sasa tapata wapi fedha ya kutunza watoto? Ninaomba nikwambie kwamba ukiacha kazi ya ukahaba, ukiacha kazi ya kupika pombe, ukiacha hiyo kazi ya haramu, kuna watu wanafanya kazi za ujambazi, Yesu atakupa kazi nyingine. Bwana yeye ndiye mwanzo, ndiye mwisho. Wakati anakuumba Yesu alijua namna ya kukutunza. Hakuna mwanadamu aliyeumbiwa kuja kufanya mambo ya hovyo ndiye apate kuishi. Kwa nini kuutesa mwili wako? Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Watu wa kata ya Makere, maisha ya kusali unatenda dhambi. Ole! Kusali unatenda dhambi. Ole! Unaenda kanisani wewe ni kahaba. Ole! Unaenda kanisani wewe ni jambazi. Ole! Unaenda kanisani wewe ni mchawi, mwangaji mkubwa, mchawi mkubwa. Ole! Kuna moto unakuja. Tunamshukuru Mungu kwamba bado nafasi iko wazi, bado wakati wa kutengeneza upo kabisa, bado mlango uko wazi. Zimebaki dakika chache, zimebaki miaka michache, bado una nafasi ya kutengeneza. Hebu acha uchawi, hebu acha uganga wa kienyeji, hebu acha huo ulevi, hebu acha huo ukahaba. Acha. Wewe ambaye hujampokea Yesu, rudi kwa Yesu. Ulikuwa unasali, leo umeacha. Tuna watu wengi wako mahali hapa sasa hivi hawaingii tena kanisani, wameacha. Ninaomba nikwambie, njoo utengeneze. Ni bora ungeacha zamani, sasa hivi ukamaliza vizuri, kwa sababu siku zimefika mwisho. Yesu anakuja kuwahukumu wapate uzima wa milele, kuwahukumu wenye dhambi wapate uzima wa milele. Habari niliyokuletea ni kwamba bado kuna wakati wa kutengeneza, bado kuna wakati wa kutengeneza, bado kuna wakati wa kutengeneza. Hata kama dhambi zako zingekuwa nyingi kiasi gani, Yesu inakutakasa, unakubalika tena. Tulishuhudiwa kwamba jamaa mmoja aliua watu 62. Yaani kilikuwa kichawi mwanangu, alafu kilikuwemo kanisani. Yaani kilikuwemo kanisani, alafu kichawi cha hatari kikaua watu 62. Kuna watu wanakumbuka huo ushuhuda. Watu 62, yani jamaa kikawaroga mwanangu, watu 62. Wengine kiko nao kanisani. Lakini huyo mchawi akapata neema, akakutana na Yesu Kristo, akaenda kwa watumishi wa Mungu, wakamwambia sala ya toba. Akauliza hivi hivi jamani, lakini akamuuliza mchungaji, hivi mchungaji, naweza nikasamehewa? Nimeua watu 62. Mchungaji akamwambia, hata kama ungekuwa umeua watu milioni 1, damu ya Yesu ina nguvu sana ya kuweza kukutakasa. Ndugu yangu, mtu wa kata ya Makere, wala usiogope dhambi yako ni kubwa kiasi gani. Njoo kwa Yesu akusafishe. Ujanja unakuwa na hela, unakuwa na Yesu, si sawa? Sisi tuna msemo, sisi wa Pentekoste tuna msemo unasema hivi: Yesu moyoni, hela mfukoni, halafu akili kichwani. Yaani akili kichwani, halafu Yesu moyoni, lakini na hela uwe nazo. Tukiwa bado duniani, hela nayo ni ya muhimu, si sawa jamani? Unaona hapa tuko tunahubiri, tunatumia hela. Hivi vyombo ni hela, umeme ni hela. Na kesho kutwa tutawaomba sadaka. Haleluya. Tuje tuombe tusiombe jamani? Haleluya. Sasa katikati ya kutafuta hela, kama utatafuta hela, Yesu anasema hivi, hata ungepata dunia yote itakufaa nini upate utajiri wa dunia yote halafu uende jehanamu milele na milele? Itakufaa nini? Naomba nikwambie hivi, hata uwe tajiri hauwezi ukaishi miaka zaidi ya 100, lakini jehanamu ni milele na milele. Sasa ujanja ni upi? Ujanja ni kuwa na Yesu. Unafanya biashara ukiwa na Yesu. Unaendesha gari mchomoko Bwana ukiwa na Yesu. Hata ukipata ajali wakati unaendesha mchomoko mwanangu, ukipata ajali ukadedi, unaenda zako wapi? Unaenda zako kupumzika. Ndio maana mimi siogopagi mwanangu kupanda gari. Mimi dereva wanaendesha polepole siwapendi sana, mnisamee. Kuna madereva wanaenda wananyata, mimi siwapendi sana. Mimi napenda nikiwa naenda Kasulu, dereva mwanangu, hebu kanyaga, we kanyaga mwendo tuwahi kufika. Mtumishi ukifa, sasa kama Yesu ataruhusu nife, sinaenda zangu kupumzika Bwana. Haleluya. Ninayaacha magonjwa ya dunia hii. Ninaacha dhiki za dunia hii. Jamani, kuna raha inakuja kwa wale watakaomwamini Yesu. Kuna raha inakuja kwa wale watakaokaa vizuri. Karibia dunia inaondoka. Hebu tukae na Yesu Kristo wa Nazareti. Jamani, imetosha kwa leo. Kwa leo imefanyeje? Na kesho tupo. Kuna watu hapo wanataka kumpokea Yesu. Kuna watu wako hapa wanataka kumpokea Yesu. Mungu wangu, Mungu wangu. Kuna watu wako hapo wanataka kumpokea Yesu. Kuna rafiki zangu wananiambia, mtumishi, mbona tuko mbali? Mbona tuko ng'ambo ya barabara? Naomba nikwambie, unaweza ukampokea Yesu ukiwa huko huko. Katika habari ya Yesu hakuna umbali. Kuna mwingine yuko anauza nyanya na mchicha kabisa, anasikia anasema, mtumishi, namtaka Yesu. Unaweza ukampokea Yesu ukiwa hapo hapo. Wewe naomba unisikilize kwa makini. Lakini kuna wengine wako karibu, ninawaona wanataka kumpokea Yesu. Huyu Yesu hana ubabe. Huyu Yesu hana ubabe. Mimi nawaambiaga watu, wewe unayefanya uchawi, wewe fanya uchawi tu. Wewe fanya uchawi tu, kuna fire inakuja. Wewe fanya uchawi, siku yako inafika. Yesu anakuacha utubu. Sasa nisikilize. Wewe unayetaka kusema mtumishi namtaka Yesu, mtumishi namtaka Yesu, nyosha mkono. Wewe nyosha tu mkono. Nyosha mkono. Usione aibu Bwana, unajiokoa mwenyewe. Okoa nafsi yako. Nyosha mkono, nyosha mkono. Yes, okay. Umevaa jacket pale lekundu, safi sana. Wewe nyosha mkono, nyosha mkono. Asante sana. God Bless you. Thank you very much. Blessed by God. Nyosha mkono, niona. Asante sana, asante sana. Asante sana. Usitanie. Kwa Yesu hatufanyi utani mahali hapa. Tunahubiri injili ya Yesu yenye nguvu. Tunahubiri injili ya Yesu yenye mamlaka. Tunahubiri injili ambayo ni uzima. Nakushukuru sana ndugu yangu. Nyosha mkono. Na wewe nakushukuru. Asante sana. Mwingine, mwingine, mwingine. Ninawaona ndugu zangu boda boda. My friend boda boda, where are you, man? Yes. Ninaona mkono mwingine. Hallelujah. Yes. Wako wengi, wako wengi, wako wengi. Yes. Safi sana. Yes. I say wako wengi. Wako wengi, wako wengi, wako wengi, wako wengi. Wako wengi. Asante sana, asante sana, asante sana. Good, good, good. Hebu asante, asante waimbaji, asante waimbaji. Asante waimbaji. Na ninaomba nikimaliza, tafadhali Bwana, sisi si tuko hapa hapa.